So ninaitwa Doreen Michael, ni mwalimu wa program ya Africa Code Week. So lengo la hii program ilikuwa ni kuwapata walimu ili kuweza kuwa train katika mafunzo ya digital skills ili warudi mashuleni na kuweza kufikia wanafunzi wengi zaidi. Kulingana na takwimu tulizozifanya baada ya kuconduct Africa Code Week mwaka jana, tuliweza kufikia walimu zaidi ya 36,000, lakini namba hii tumeona ilikuwa ni very productive kulingana na namna ambavyo wameweza kufanya impact kwa wanafunzi wengi zaidi. Mwaka jana pekee yake tumeweza kushika wanafunzi zaidi ya milioni 3 kwa idadi ya namba ya walimu ambao tuliweza kuwa train. So lengo letu sisi ni kubadilisha, ni kuboresha actually mifumo ya elimu, kuondoa hali ya kuwa tuna walimu na wanafunzi huko madarasani, ila tuwe na digital teachers ambazo wanaweza kuzalisha wanafunzi wa kidigitali ambao watakuwa competent kwenye soko la dunia.
Majina Mwalimu Michael Magabe. Kupitia Africa Code Week tumekuwa na mafunzo ya coordinating and digital skills ambayo kwa kweli nimeona kwamba kwa sababu tupo katika mchakato wa kuhamia kwenye digital, yatakuwa muhimu sana kwa sababu kama mimi ni mwalimu wa sayansi na shuleni kwetu tunakuwa na projector ambayo tunafundishia somo, kwa mfano somo la digestive system. Sasa kupitia hii Scratching program nimeona kwamba itaweza kunisaidia mimi kama mwalimu kukiandaa kitu ambacho kitamfundisha mwanafunzi kwa vitendo zaidi kuliko pale ambapo tulikuwa tuna base kwenye content. Ina maana tutamove zaidi kwenye competence. Lakini zaidi na zaidi nimeona kwamba kiukweli walimu tunahitaji tubadilike kutoka kwa mfumo wa kuwafundisha watoto bila vitendo, tuingie kwenye vitendo zaidi ambao sasa ni pale ambapo tutakuwa na elimu au na ujuzi wa kutumia kompyuta.
Kwa jina naitwa Josephine Sepeku, ni Country Ambassador wa Africa Code Week Program. Mwaka huu mpaka dakika hii tumeshafikia walimu 120 ndani ya siku moja. Tuna mpango wa kuendelea zaidi, tunashindwa tu kusafiri mikoani kwa ajili ya unfortunate ya corona, lakini ukiachana na hilo tuna plan ya kusaidia pia wanafunzi zaidi ya 100 kwenye kitu kinaitwa African Code Challenge. Ni challenge ambayo inafanyika katika nchi zaidi ya 34 Afrika kwa ajili ya wanafunzi miaka 6 mpaka miaka 18. Kwa hiyo walichofundishwa walimu leo watawafundisha wanafunzi wao, na tutaenda katika kila shule kuwasaidia ili waweze kuparticipate kwenye hiyo program. Hiyo challenge ni kuangalia, je, knowledge wanaoipata kwenye coding inasaidia nini katika jamii? What are they thinking outside of the box? Na hiyo tuna encourage kwa wanafunzi wote wa shule za serikali na shule za private kuweza kuona uwezo wao wa kufikiria umefikia hatua gani. Mwaka jana tulipata wanafunzi ambao walitengeneza games zao wenyewe. Kuna wanafunzi ambao waliweza kutengeneza certain programs ambazo ni za kwao wenyewe kutokana tu na ile small program ya Scratch ambayo wamefundisha. Mwaka huu tumetoka kwenye Scratch ya 2.0 mpaka 3.0, inapatikana online, lakini mtu yeyote ambaye anahitaji kwa ajili ya kufundisha au kusaidia wanafunzi tunaweza kuwaprovidea, ama wanaweza tu wakaingia online wakaandika download Scratch 3.0, it is the most updated version coming from MIT, wataipata.